Habari ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani? Shukran za kutosha zikufikie kwa kuendelea kuiamini Umela Media kama sehemu ambayo unakuwa unapata habari za ukweli na uhakika kwenye uwanda wa michezo Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Sasa mara baada ya kwamba Young Africans wameshusha chuma cha kwanza Dickson Kibabage kama mchezaji wa kwanza kusajiliwa ndani ya timu hiyo ya Young Africans, akija kucheza nafasi ya backline ambayo au nafasi ya mlinzi kama ambavyo alikuwa akiitumikia kipindi yupo Singida Big Stars ambayo kwa sasa inafahamika kama Singida Fountain Gate FC. Sasa mchambuzi wa soka na mchezaji wa zamani wa soka Tanzania Amri Kiemba ameipongeza Yanga kwa kuendelea kuamini tena wazawa na kuwapa nafasi ya kuitumikia klabu hiyo, tofauti na ambavyo watu wengi baadhi wamekuwa wakiamini kwamba wachezaji wa kigeni ndio ambao wana uwezo mkubwa kuliko wachezaji wazawa. Kiemba anaamini kumsajili Kibabage ndani ya Young Africans inakwenda kukuza soka la vijana wa Tanzania, inakwenda kuheshimisha soka la vijana wa Tanzania, na hii hapa pia inakwenda kuimarisha hata timu ya taifa. Imekuwa ni changamoto kwa hivi sasa vijana wa Kitanzania kuendelea kuaminiwa katika klabu kubwa kwa sababu imeonekana wazi kwamba wachezaji wa kigeni wamekuja kutawala nafasi nyingi sana ambazo zinakuwa zinachezwa katika game ya Tanzania. Ukiangalia tuzo zilizopita, ni wachache sana wachezaji wa Kitanzania ambao wamechukua tuzo zaidi ya mbili, kama ukilinganisha na baadhi ya wachezaji wa kigeni ambao walichukua tuzo nyingi nyingi. Kwa hiyo kuona kwamba wachezaji wazawa wanapewa nafasi kwenye timu kubwa kama Yanga, hii inatuma ujumbe kwamba bado vijana wazawa wanayo nafasi kubwa. Kazi inayobaki ni wao kupambana, yani uwezo uwabebe na sio kwamba kupendelewa kuwabebe, kwa sababu ni Watanzania wapewe tu nafasi wakati wageni wana kiwango kikubwa kuliko wao. Hapo ndio utata unapokuwa unaingia. Kwa hiyo lazima wao wenyewe waoneshe kwamba wanao uwezo kuliko hao wachezaji wa kigeni ili nafasi yao iendelee kuwa wazi zaidi. Na kwa kukumbusha tu kwamba Dickson Kibabage huyu ni mchezaji anayecheza nafasi ya beki wa kushoto, lakini inategemeana na kocha atataka kumtumia vipi ndani ya Young Africans. Amewahi kucheza timu ya Njombe Mji, akacheza Mtibwa Sugar, akacheza Hassan Difa El Jadida, akacheza KMC, akacheza Singida Big Stars ambayo kwa hivi sasa ni Singida Fountain Gate FC, na safari yake ikafikia kucheza kwenye kijani na njano kwa maana ya Young Africans. Tutegemee nini kutoka kwake msimu ujao? Tusubiri muda kwa sababu kwa hivi sasa ni ngumu sana hata kumzungumzia Dickson Kibabage kuhusiana na nafasi yake ndani ya Young Africans kama ipo au haipo, kwa sababu kitu pekee ambacho kitamfanya yeye nafasi yake kuwepo au kutokuwepo ni kuonesha uwezo tu zaidi ya wachezaji ambao atakwenda kukumbana nao katika kikosi cha Young Africans, miamba hawa wa Tanzania. Shukran sana kwa kuendelea kuifuatilia Umela Media, na nikwambie tu kwamba hapa ndo sehemu sahihi ambayo utakuwa unazipata zote kubwa za kimichezo na burudani.